Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma inni as'aluka bifatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bikhatimiyati al-khatim husn al-khitam. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna binuri al-fahm waftah alayna bima'rifati al-ilm wa zayyin akhlaqana bil-hilm birahmatika ya arhamar rahimin. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake wana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa ndani ya masiku matukufu, masiku ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala ameapa nayo katika Qur'ani. Wallahu subhanahu wa ta'ala la yuqsimu illa bi'azim. Mola subhanahu wa ta'ala haapi isipokuwa na kitu ambacho kwamba ni kitukufu. Sisi waumini tutatakikana tukiapa tuape na yeye Mola subhanahu wa ta'ala, lakini yeye Mola subhanahu wa ta'ala ako na uhuru wa kuapa na chochote atakacho. Ndipo pale ukaona Mola subhanahu wa ta'ala aapa na jua akisema washamsi wa duhaha, aapa na usiku akisema wal-laili idha yaghshaha, aapa na mbingu akisema wasamai wama banaha. Mola subhanahu wa ta'ala ana mutlaqul hurriyati fi kulli shay, wa hadhihi hiya al-uluhiyya. Mola subhanahu wa ta'ala ana uhuru wa kufanya chochote wakati wowote, haulizwi afanya nini na haulizwi afanya kwa ajili ya nini. Mola huyu subhanahu wa ta'ala akaapa na masiku matukufu haya tuliyoko ndani yake akisema walfajri wa layalin ashr. Anaapa Mola subhanahu wa ta'ala na alfajiri, kisha anaapa na usiku 10 ambazo kwamba ni hizi siku 10 tuko ndani yake, siku za ashara min Dhulhijja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, hadithi ambayo kwamba ni mashuhuri kwetu sote. Shida yetu sisi ama upungufu wetu sisi kwa wingi haupo katika maalumat, haupo katika kujua, haupo katika kufahamu, kwa wingi upo katika kutotekeleza. Wengi twajua utukufu wa siku hizi ambazo kwamba tuko ndani yake, lakini utapata bado wengi tuko katika ghafla, bali bado wengi tuko katika maasi, bali bado wengi tuko katika maangamivu bila ya kujali kwamba tuko katika masiku matukufu haya tuliko ndani yake. Na al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali au Ibn al-Qayyim, mmoja katika wanazuoni wakubwa, asema kwamba ukitaka kujua mtu ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtweza, mtu ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hamtaki, mtu ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala humtukia, basi utamuona katika zile nyakati tukufu ya hushughulika na maasi. Hii ndiyo makt, hii ndiyo khizi, hii ndiyo fedheha. Ile laana ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba wewe katika zile siku tukufu uko katika hali ya ghafla, uko katika hali ya maasi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema ma min ayamin, hamna siku katika masiku ambayo kwamba al'amalu salihu fihinna, amali njema ndani yake siku zile, ahabu ila Allahi, ni yenye kupendekeza zaidi kwa Mola. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala anapenda amali njema katika zile siku kama min ashri Dhulhijja, kama hizi siku 10 za Dhulhijja. Akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka na masahaba, qila wala aljihad fi sabilillah ya Rasulullah, hata jihadi pia, yani katika amali siku 10 hizi ni siku zingine, vitu vingine ndio njema. Akasema wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun, isipokuwa aina moja ya jihad, illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi wa lam yarji' minhuma bishay, Isipokuwa jihad ambayo kwamba mtu ametoka na mali yake na nafsi yake na hakurudi na yoyote katika na vyovyote katika hivyo viwili, hakurudi la na mali wala hakurudi na nafsi, yani ametoa mali yake na ametoa nafsi yake katika jihad, huyu amali yake ile ni tukufu zaidi kuliko amali zote zingine. Lakini asokuwa huyu, asokuwa mtu sampuli hii, basi alamalu salihu ni bora katika siku 10 hizi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika riwaya nyingine akasema, faakthiru fihinna min at-tasbihi wat-tahmidi wat-takbiri wat-tahlil, basi kithirisheni katika siku 10 hizi kuleta tasbih. Tasbih ni kusema subhanallah, kuleta tahmid, tahmid ni kusema alhamdulillah, kuleta takbir, takbir ni kusema Allahu akbar, kuleta tahlil, tahlil ni kusema la ilaha illa Allah. Adhkar kama hizi ambazo kwamba zimeitwa albaqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ndizo adhkar ambazo kwamba twatakikana tuzilete kwa wingi katika siku 10 hizi ambazo kwamba zimetuacha most of it, iliyobaki ni chache sana, ili tuweze kukabili siku tukufu, siku ya Eid. Ahibati fillah, katika siku hizi tukufu ndani yake kuna siku ambayo kwamba lau sisi tutafunga basi tutapata ujra wa kufutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ambao kwamba uliobakia, yani mwaka ambao kwamba unaofuatia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam suila an yaumi Arafa, aliulizwa kuhusiana na siku ya Arafa, yani an saumi yaumi Arafa, yani kufunga siku ya Arafa. Akasema yukaffiru sanata almadiyata walbaqiya, hufuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka uliobakia. Ni wangapi wetu sisi mwaka uliopita tulighafilika, tukaanguka, tukateguka, tukaingia katika madhambi ya aina tofauti tofauti. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu hujitambua. Keti mwenyewe nafsi yako, jipatie hisabu, ulianguka wapi, ukateleza wapi, ukaumia wapi, ukateguka wapi. Yote haya yasikuvunje wewe moyo kutokuwa na himma ya kuenda kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ujue kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika siku zake, katika nyakati zake, katika miezi yake ana misimu ambayo kwamba humuita yule ambaye kwamba amepotea, humuita yule ambaye kwamba ameghafilika, humuita yule ambaye kwamba ameanguka, ili akurubie, ili arudi kwake, ili amsamehe madhambi zake, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala hana haja na taa zetu. Allahu ghani. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ghani. Nini maana ya ghani? Ghani ni kwamba la yaftakiru ila shay, hahitaji kitu. Taa utakayofanya ni yako wewe, maasi ukifanya itakuangamiza wewe. Mola hafaidiki na taa yako wala hakhasiriki na maasi yako. Kwa hivyo ndio maana akawa anatuwekea nafasi ili tutubu kwake, turudi kwake, tufunge siku ya Arafa ambayo kwamba ni siku tukufu, siku ambayo kwamba yatabaha Allah Subhanahu wa Ta'ala yatabaha malaikatahu. Mola Subhanahu wa Ta'ala hujifakhiri mbele za malaika zake akisema, unawaona watu hao wamekuja katika jabali kama hili wakitafuta nini, wakitaka nini? Mola anajifakhiri Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Arafa. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, Mola katika siku ya Arafa yatiqu, huacha huru shingo kutokamana na moto kama vile hawachi huru siku nyingine, yani huacha huru shingo kutokamana na moto, shingo nyingi sana. Wataka itq min an-nar, wataka maghfira, wataka alqurb min Allah, wataka kumwelekea Mola, funga siku ya Arafa, mwelekee Mola Subhanahu wa Ta'ala ili utekeleze ibada kama hii na upatilize siku kama ile, ujiwekee jadwal. Mashallah, sisi katika siku zingine ambazo kwamba ni za festival na nini tunajipangia, asubuhi nitafanya hivi, jioni nitafanya hivi, alasiri nitafanya hivi. Ukawa wewe hutaki hata sekunde ipite bila ya kuenjoy, bila ya kupatiliza, bila ya kufanya mambo yako ambayo kwamba unataka kuyafanya kwa ajili ya furaha. Vipi leo siku tukufu kama ya Arafa ikupite bila ya mpangilio? Katika wanazuoni walikuwa kuna wale ambao kwamba siku ya Arafa peke yake wanahitimisha Qur'ani kamili. Siku ya Arafa peke yake wanahitimisha Qur'ani kamili. Tutashangaa, maana sisi kufungua msahafu kwa Ramadhani tuliusahau, sasa hivi una vumbi tayari. Wanahitimisha Qur'ani kamili. Wewe umejipangia nini katika siku ya Arafa?
Umepanga utasoma aurad mara ngapi, utaleta tasbih mara ngapi, utasoma Qur'ani juzu ngapi, utamwelekea Mola kumnyenyekea kwa kiasi ya dakika ngapi? Mipango. Siku ya Arafa ambayo kwamba itatukabili mbeleni mwetu, tutakana tumwelekee Mola, tufunge hasatan wakati wa alasiri. Mwelekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kufuturu, kabla ya kufungua madhini, ambapo kwamba ni wakati mja ambaye kwamba anafunga hutakabaliwa dua yake. Mwelekee Mola, mnyenyekee, lia, onyesha unyenyekevu wako kwake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba nakuhitaji, muoneshe kwamba wewe wamhitaji yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, na yeye Subhanahu wa Ta'ala atakutunuku, atakukirimu, atakupatia. Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mtume asema inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala anayo katika masiku ya zama zenu nafahat, vipeo, rehma, karam, ataya hushukisha. Basi ala fata'arradu laha, hela jitokezeni, mwelekeeni Mola, muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala wakirimu katika siku kama ile. Atujalie sote na sote ambao kwamba tuko hapa, atujalie sote na aturuzuku haja Baitillahi al-Haram, aturuzuku katika siku ya Arafa kama hiyo ya mwakani, tuwe sisi tuko katika Jabal Arafa tukimwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukitaka maghfira kutoka kwake, tukipata rehma na nafahata ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anatushukisha katika siku tukufu kama hii. Ahibati fillah, baada ya Arafa katika siku katika masiku matukufu ni yaumul Eid, yaumul Eid, Eid al-Adha, siku ya 10 katika Dhulhijja ambayo kwamba ni siku ya Eid al-Adha. Eid al-Adha kwa wingi hutukabili na Eid zingine zote kwa wingi hutukabili tukiwa katika hali ya tafarruq, tukiwa katika hali ya tashardhum, tukiwa katika hali ya ikhtilaf, tukiwa tunatofautiana, huyu anaona hivi, huyu anaona hivi, huyu atafunga siku hii, huyu atafunga siku hii, huyu ataidi siku hii, huyu ataidi siku hii. Tukawa hatumpi hata yule khatibu nafasi ya kuzungumza ya muhimu katika siku ya Idi. Akawa yule khatibu hulazimika kila Idi awe atatanguliza kueleza bwana, hivi ndio sawa na hivi ndio sawa na hivi si sawa na hivi si sawa. Ile nafasi ya watu kufahamu umuhimu wa siku ya Idi na sunan za siku ya Idi na ibadati zinazotakikana katika siku ya Idi haipatikani. Siku ya Idi ni siku tukufu, ni siku ya furaha, na neema kwetu sisi Waislamu kwamba katika dini yetu kufurahi ni ibada, kwamba katika dini yetu tumewekewa kufurahi nini? Ni ibada. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam alipoingia Madina akawakuta kwamba wana siku mbili ambazo kwamba wanafurahia watu wa Madina katika zama zao. Akawaambia Mola Subhanahu wa Ta'ala amewabadilishia siku mbili hizo kwa siku mbili zingine za Idi za furaha, nayo ni Eidul Fitri na Eidul Adha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa anawahimiza masahaba kuonesha furaha, kwamba kuambia kwamba waeleze wengine ambao kwamba sisi pia katika dini yetu tuna furaha, kwamba sisi tumwabudu Mola kwa furaha, kwamba sisi twajikurubisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa furaha, kwa kufurahi siku ya Eid ambapo kwamba utakana uwe karibu na ndugu zako, karibu na familia yako, karibu na wenzako, ufurahishane na wao, mtukue wakati mzuri pamoja. Hiyo yote iko katika mipaka ya ibada, yote iko katika mipaka ya ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, Mahabasha katika siku ya Eid wakawa walikuwa wanacheza katika kawanda la msikiti. Akaja Sayyidatina Aisha, Mtume akamuita Sayyidatina Aisha radhiallahu anha wardaha, ndo ufurahikie, utazame furaha iliyoko katika ummati wangu. Akaja Sayyidatina Aisha fa qama ala atiqihi, yani fa asnada ala atiqihi, akamtegemea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mabega yake, akawahutazama furaha kama ile. Sayyidatina Aisha asema nikamsimamia Mtume. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana saa hii ukimwekea mke wako bega utambua huyu ankaliwa chapati. Mtume sallallahu alaihi wasallam ankaliwa chapati? La hasha wakalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajua namna ya kuenda na wake zake na kuwaonesha mahaba na kuwatukua namna vile walivyo. Akawa Mtume amwekea bega lake, Sayyidatina Aisha husimama juu yake na kutazama. Akasema Sayyidatina Aisha, fashahadtu hatta shabi'tu, asema nikatazama mpaka nikashiba na kutazama ndo nikaondoka.
Mpaka akashiba na kutazama mpaka ndio pale akaondoka. Maanake sisi ukinia kwambia, ukiona mtu amfungulia mke wake gari, ujue moja katika mawili ni mpya, ima lile gari ni jipya ama yule mke ni mpya. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujua kwenda na wake zake, akawa husimama mpaka akatazama akashiba Sayyidatina Aisha, ndipo akaondoka. Kwa hivyo ni siku ya furaha. Siku kama hii mna sunna mbalimbali ambazo kwamba sisi tutakikana tutekeleze. Sunna ya kwanza katika siku ya Eid al-Adha ni kuoga na kujipaka manukato na kuvaa nguo nzuri. Itakuwa vizuri nguo kama ile ikawa ni mpya. Hii ni sunna, si ada. Shida yetu sisi ni kwamba hatupatilizi zile adati zetu tukaweka nia ikawa ibada. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema innamal a'malu binniyat, hakika ya amali ni kwa nia. Wewe utakuwa hivi sasa, wengi wetu tutakuwa tumekuja hapa hali ya kuwa tumeoga kabla hatujakuja, lakini ni nani ambaye kwamba alipokuwa yuoga ametia nia ya kuoga kwa ajili ni sunna kuoga siku ya Jumaa, akawa atapata thawabu za kuoga siku ya Jumaa. Kwa hivyo kuoga siku ya Eid ni sunna, kupaka manukato maperfume zako zote ni sunna, nuia sunna upate thawabu. Kuvaa nguo nzuri katika siku ya Eid, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpelekea kama ni Abdullah ibn Abbas ama ni Abdullah ibn Umar thawban min dibaj, nguo ambayo kwamba imetengenezwa na dibaj. Dibaj ni katika khamat ambazo kwamba za hali ya juu. Akawa anamzawidi Sayyidina Abdullah ibn Umar katika riwaya nguo ile ya dibaj katika siku ya Eid ili ajipambe nayo. Bi abi huwa wa ummi alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo inna Allaha jamilun, tumesema inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Mola subhanahu wa ta'ala ni mzuri na apenda kuona uzuri ukienea katika umma wake. Kwa hivyo sunna ya kwanza, oga kwa nia ya kwamba ni sunna kuoga katika siku ya Idi, paka manukato kwa nia ya kwamba ni sunna kupaka manukato siku ya Idi, vaa nguo nzuri, nguo mpya kwa nia ya kwamba ni sunna kuvaa nguo nzuri na nguo mpya katika siku ya Idi. Sunna nyingine ni kwamba usile kabla hujaswali. Tofauti katika salatu Eid al-Fitr, Eid al-Fitr unatakana ule tende at least kabla hujatoka kwenda kuswali Eid. Kabla hujaenda kuswali Eid katika siku ya Eid al-Fitr ni sunna kula, lakini Eid al-Adha ni kinyume, ni sunna kutokula mpaka uswali. Ukishamaliza kuswali ndio uende ufanyeje, upate kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda katika hadithi, kana yat'amu fi yawm al-Eid fi Eid al-Fitr qabla an yakhruja wala yat'amu fi Eid al-Adha illa ba'da an yarji'a. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Eid al-Fitr hatoki mpaka awe ashagusa na ashaonja kitu kichache, na katika Eid al-Adha alikuwa haonji chochote mpaka arudi baada ya kuswali. Hii yote ni sunna ambayo kwamba tunatakikana tujipambe nazo. Katika sunna za Eid al-Adha na Eid al-Fitr ni kwamba mtu atembee kutoka alipo mpaka kwenye musalla wake. Ni sunna kutembea. Kama kwako ni mbali, panda gari, lakini kama kwako ni karibu, basi ni sunna kutembea kuenda msikitini, kuenda kiwanjani kutekeleza swala ya Eid al-Adha au Eid al-Fitr. Katika sunna za Eid al-Adha na Eid al-Fitr ni kwamba ukienda na njia urudi na njia nyingine. Ukienda na njia, na hii ni mutlaq katika salawati zote, ukiwa unaenda kuswali ni uende na njia, kisha ukirudi urudi na njia tofauti. Kwa mfano wewe saa hii uko hapa, utakwenda sana sana utumie katika kuja njia ya hapo juu shopping center, baadaye ukiwa warudi utumie njia ya chini, mfano. Kwa hivyo ni sunna katika Eid. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana la yarji'u min haythu dhahaba, alikuwa akienda na njia kwenda kuswali siku ya Eid harudi na njia ile, hugeuza njia akatumia njia tofauti. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu mtu akitoka kwenda kufanya ibada, untoka nyumbani umetawadhi uenda kuswali, basi kwa kila hatua ambayo kwamba unayopiga waandikwa ujra, na kadhalika zile khatawat, na kadhalika ile ardhi ambayo kwamba umetembea juu yake itakushuhudia siku ya Kiyama kwamba wewe ulitembea juu yake kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada, na ndio pale unakithirisha ile ardhi ambayo kwamba itakutetea siku ya Kiyama. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Kila kitu siku ya Kiyama kitakwenda kushuhudia juu yetu. Kwa mazuri ni mazuri, kwa mabaya ni mabaya. Kwa hivyo katika sunna ni kwenda na njia na kurudi na njia tofauti kabisa. Katika sunna za Eid al-Adha ni kuleta takbir, kuleta takbir kwa sigha tofauti tofauti, Allahu akbar, Allahu akbar. Zile takbirat za Eid ni sunna kuleta, na ni sunna mutlaq. Ni sunna ya takbir ni aina mbili, ni sunna mutlaq na ni sunna muqayyad. Nini maana sunna mutlaq na sunna muqayyad? Sunna mutlaq maana yake ni sunna kuleta takbir wakati wowote, wakati wowote, nayo ni katika siku 10 hizi za 10 Dhulhijja mpaka mwisho wa Idi. Wakati wowote umesimama na wenzako, umekaa nao, ulete takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Ni sunna katika siku 10 hizi mpaka mwisho wa siku za Idi, wakati wowote, kwa wingi, wakati wa kuchinja, wakati wa nini, zote hizo ni sunna kuleta takbir. Sunna muqayyad ni kuleta takbiri baada ya swala, kuleta takbir baada ya swala, nayo huanza baada ya swala ya alfajiri ya siku ya Arafa mpaka swala ya alasiri ya siku ya 4 ya Eid, mpaka swala ya alasiri ya siku ya 4 ya Eid. Siku 5 hizi unatakikana kila baada ya swala ulete Allahu akbar, Allahu akbar, kama mpaka mwisho wake. Siku ya Arafa, siku ya Eid na zile siku tatu za ayamu tashriq, siku 5 hizi kuanzia fajri ya Arafa mpaka asri ya siku ya 4 ya Eid ni sunna kuleta takbirat kama hizi. Katika sunna muhimu ambayo kwamba wengi wetu huona uzito kutekeleza ni kuchinja. Sunna muhimu katika sunna za siku ya Eid ni kuchinja, na ndio maana ikaitwa Eidul Adha. Kwa nini? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Eid kama hii anatuhimiza tuchinje, anatuhimiza kufanya udhiya, kumfuata baba yetu na babu yetu Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipokuwa ameamrishwa kumchinja mwanawe, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akamletea kondoo, wafadainahu bidhibhin adhim. Kuchinja ni sunna tukufu. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Quran Al-Karim asema, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Fasalli lirabbika ay swali siku ya Eid, wanhar na uchinje. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema katika hadithi tukufu, hakuabudiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Eid kwa ibada ambayo kwamba ni nzuri zaidi kutoka kwa mwanadamu kama kuchinja. Wengi tuona uzito, mbuzi ghali, ng'ombe ghali, waona ughali. Hatusemi kwamba wao waendelee kufanya ghali, lakini wewe kama Muislamu ni mangapi katika maisha yako watoa bila kujali ughali wake? Waenda kununua t-shirt ya Adidas, wajua hii ni Adidas bana, utatoa madola 100, 200 sababu na kitu wakipenda moyo wako. Wanunua kiatu kwa bei kadha wa kadha kwa sababu ni kitu wakipenda moyo wako. Lakini kufanya udhiya, kuleta qurban, kumchinja kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, waona uzito, waona basi hii ni sunna ya wale matajiri tu. La, nani kwamba ni sunna ya matajiri peke yake? Ni sunna yetu sote sisi. Kwa yote ambaye kwamba anaweza kutekeleza sunna kama ile, ni sunna kwake kuleta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakuabudiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo kwamba alipenda zaidi katika siku ya Eid al-Adha kama kuchinja. Kisha akasema walikulli na katika kila walikulli qatrati damin libni adama fihi ajr, na kwa kila tone la damu la yule mbuzi ambaye unayemchinja, ama ni kondoo ama ni ng'ombe, basi kwa mwanadamu akona ujra mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema usidhanie kwamba lile tone la damu linalomwaika, kwamba lile tone la damu linalotiririka linaanguka kwa sehemu ambayo kwamba ni ndogo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali akasema fa innahu yanzilu bimakanin inda Allah. Katika kutuhimiza Mtume anasema lile tone la kwanza huwa laanguka kwa sehemu kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana yake? Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala analipokea kwa ukubwa na ijlal, na anaipatia mukabili wake thawabu kubwa sana ya kuweza ya sababu ya kuchinja kwa ajili yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema fatibu biha nafsa, basi nafsi zenu ziwe zitakuwa ni nzuri kwa ajili ya jambo lile. Si umechinja lakini moyo wako hizi pesa nilikuwa nazihitaji lakini basi tu.
Hizi pesa zingefaa kufanya kitu fulani, hizi pesa zingefanya la. Chinja hali ya kwamba anta tayyibu nafs, ukiwa moyo wako ni nafsi safi kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mzuri ambao kwamba watoto wake Sayyidina Adam ametupigia, watul alayhim naba ibni Adam bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima lam yataqabbal min al-akhar. Mola sema watoto wa Adam wale ambao wapeleke qurbani, yule mmoja akaenda akachagua kile kijibuzi hakifai, kimekonda cha 4,000 akakipeleka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwingine akaenda akatafuta katika mbuzi zake yule mbuzi mzuri mnono aloshiba, akampeleka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola akatakabali, inna Allaha la yaqbalu illa tayyiba. Tumesema Mola Subhanahu wa Ta'ala hakubali isipokuwa kizuri. Usimpelekee Mola vitu kwamba wewe mwenyewe waona ni uvichagua ukadharau. Lan tanalu albirra hata tunfiqu mimma tuhibbun, hamutapata wema mpaka muweze kutoa katika kile ambacho kwamba mnachokipenda. Kwa hivyo ahibati fillah, sunna ya kuchinja katika Eid al-Adha ni sunna adhimu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hafaidiki na chochote katika zile. Asema Mola Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Hajj, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mbuzi wako, ng'ombe wako hapati la damu yake wala nyama yake, hafaidiki na chochote katika kile ambacho kwamba umekichinja wewe. Lakini kitu anachotaka Mola ni wewe uwe mcha Mungu, upate nasib katika takwa, upate fungu katika kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kwa hivyo katika sunna adhimu katika sunna ya Eid al-Adha ni kuchinja. Kuchinja ni sunna kubwa sana. Kuchinja ina sharti. Sharti za kusihi kwa yule ambaye anachinja na sharti za yule ambaye yule mbuzi ambaye kwamba anachinjwa. Sharti ya kusihi kwa yule anayechinja ni awe Muislamu, amebaleghe, ana akili, ni hur, si mtumwa, mwisho awe ana uwezo. Uwezo huu wanazuoni wametofautiana. Wengine wasema awe ana uwezo ya kwamba ile mali ambayo kwamba alikuwa atakuchinja nayo, mfano ni 10,000, awe haihitaji katika siku zake zaidi zile. Ni pesa ambayo kwamba imemzidi katika siku zake zaidi zile, anao pesa za kumkidhia mahitaji yake katika siku ya Idi na zile zilikuwa ni za ziada. Basi yule anatakikana amepata istitaa, ule uwezo wa kuchinja, ni sunna kwake yeye kuchinja. Wengine wamesema ni awe zile pesa hazihitaji katika mwaka wake mzima. Wametofautiana wanazuoni, lakini mimi na wewe tupatilize kwa kadri ya uwezo wetu tuweze kutekeleza ibada adhimu kama hii. Sunna kwa ule mbuzi anayechinjwa, ama ni ng'ombe ama ni mbuzi ama ni ngamia, ni kwamba sharti yake ni kwamba kwanza asiwe aura, asiwe ni chongo. La, hatakikani yule mbuzi unayemchinja awe chongo, bil ahra awe kipofu. Kabla hujanunua hakikisha mbuzi wako si chongo. Asiwe arja, mbuzi wako asiwe kiwete, hawezi kutembea kwenda malishoni. Asiwe maridha, asiwe ni kigonjwa kibuzi ni mgonjwa sana, la. Asiwe ni ajfa. Ajfa ni kwamba ni yule ambaye kwamba anhakahu aljuu, mgonjwa ana maradhi, kibuzi kimekonda, hakifai, asiwe. Na asiwe pia katika maqtu' al-udhun, asiwe ni kwamba yule mbuzi ambaye kwamba amekatwa sikio lake, sawa ni baadhi sawa ni nyingi. Hizi ni shurut ambazo kwamba watakikana ewe Muislamu kuzilinda wakati unapotagua mbuzi wako kuweza kumpeleka kichinjoni. Katika ukishamaliza kuchinja mbuzi kama yule, unafaa umgawanye mara tatu. Mbuzi kama yule unafaa umgawanye mara tatu. Kitengo cha kwanza ni cha maskini, kuwapelekea maskini wale wapate kula siku kama ile. Kitengo cha pili ni cha zawadi, kuwazawidi marafiki zako, ndugu zako, jamaa zako. Ni sunna kupeana zawadi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema tahadu tahabu, peaneni zawadi mupendane, ndio mtapendana. Kwa hivyo kitengo cha kwanza utagawanya mara tatu, 1/3 utatoa kwa maskini, 1/3 utatoa kama zawadi kwa wale watu ambao kwamba wanajiweza, na the other third unatumia mwenyewe, unakula mwenyewe na familia yako. Mbuzi kama hawa kuna masala ambayo kwamba ni lazima tuyagusie. Vipi je, yaruhusiwa kushare katika kichinjo?
Mfano mimi na wewe na yule na huyu tukachanga tukafikisha 9,000, 10,000, tukanunua mbuzi moja tukamchinja. Je, yaruhusiwa? Mbuzi kama yule ambaye kwamba tutakuwa tumechanga itakuwa si udhiya. Udhiya ni ya mtu mmoja ajichinjia yeye na familia yake. Udhiya ni ya mtu mmoja achinjia yeye na familia yake. Utaona siku hizi kwa gawanywa zile tuna ni ada nzuri, tutaka tusaidie maskini, utapewa tangazo kwamba toa 1,000 tuweze kuchanga tununue mbuzi wengi tuchinje. Wale si udhiya, wale si udhiya, ni sadaka. Ni sadaka nzuri, lakini si udhiya. Udhiya kwa kila mtu mwenye uwezo atakikana achinje mbuzi mmoja wake. Ule mbuzi utatosheleza familia yake na yeye. Yani familia yake hawatatakana kuchinja. Mimi nikichinja leo familia yangu si lazima kuchinja, nachinja mimi na nawachinjia familia yangu. Lakini hatuwezi wawili leo tukachanga 5,000 5,000 tukaenda tukachinja akawa mbuzi ule atatosheleza watu wawili sisi. La, hamna katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iliyoko ni ng'ombe na ngamia. Ng'ombe na ngamia twaruhusiwa kushirikiana kwa maximum ya watu saba. Watu saba washirikiane, wanunue ni ng'ombe mmoja, ni ngamia mmoja, wachinje, watoe, ni udhiya itatosheleza kwa wao na familia zao. Wakati wa kushinja ni sunna kuleta bismillah, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuleta takbir kabla hujachinja, leta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, katika wakati unaochinja. Na ni sunna kumwelekeza qibla yule mbuzi wako, na ni sunna yule anayechinja awe ni Muislamu, bali ni sunna uwe wewe mwenyewe unamchinja, ila kwa dharura. Ni makruh kumwacha mwingine achinje. Sunna ni wewe mwenyewe kufanyaje? Kuchinja, kisha mwache wao tena watamaliza na kumgawanya gawanya. Lakini ni sunna mwenyewe kupitilisha kisu, na ni sunna umlaze ule mbuzi katika upande wa kushoto. Hizi zote ni sunna ambazo kwamba tutatakikana tutekeleze katika Eidul Adha kwa wingi. Tughafilika nazo, hatupati nafasi za kuzieleza kwa ajili ya mgogoro unaotokezea kila mwaka. Mwisho, manake hii khutba yote ilikuwa haina maana, watu wengi husubiri yale ya mwisho ambayo kwamba atakuzungumza na wakati hauturuhusu. Mwisho, masala ya Eid na masala ya Arafa. Ndugu yangu, kwanza kabla yote jua kwamba haya masala yana ikhtilafu. Katika makosa ni kwamba kuhukumu kwamba haya masala yana uso mmoja peke yake. La, haya masala yana ikhtilafu na wanazuoni wamekhtalifiana. Ukisema yana uso mmoja na yoyote anayekukhalifu wewe ni mjinga, ni mpotevu, ni khurafi, ni basi utakuwa umetukana wanazuoni wako kabla hujatukana wanazuoni wake. Al-Imam Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen katika wanazuoni wakubwa wa Saudia ameulizwa Sheikh, tena swali lake lilikuwa wazi sana katika Majmuu al-Fatawa, swali liko wazi kwa yoyote anayeweza kuelewa Kiarabu aende arudi katika Majmuu al-Fatawa. Anaulizwa, Shekhe, ikiwa sisi tumeona mwezi baada ya Saudia ama tumeona mwezi kabla ya Saudia, somu ya Arafa tufanyeje? Tufunge nini? Tufunge lini? Akasema wazi, funga pale ambapo kwamba umeona muono wa nchi yenu. Masala yako wazi. Akasema hata kama nyinyi mtakuwa mmetangulia, yani mfano tuwe sisi tumeona kabla ya Saudia ama nchi yoyote ile itakayokuwa, basi sisi tutakana tufunge siku yetu ya Arafa. Kwa leo siku yao ni ya 8, yetu ingekuwa ni ya 7. Kwao kesho ni 9, yetu ingelikuwa ndo 9, ni 8, leo kwetu ingekuwa 9, tufaa tufunge siku hii. Yani siku amesema tufunge siku ya 9 ya muone wetu. Na kadhalika swali kama hilo aliulizwa Sheikh Ibn Baz, akajibu kwa namna alojibu huyo. Haya maswali yalikuja kwao kwa sababu walikuwa na balozi. Saudia ni nchi iko na ubalozi wake. Sasa wale ambao kama ni mabalozi katika nchi tofauti, Pakistan na kwengine, walikuwa wanaona muono wa mwezi tofauti na Saudia, wakawa ni wenye kuuliza, wakajibiwa kwa namna hiyo. Kwa hivyo saumu yaumu Arafa, funga ni sawa, utafunga kwa muono wa Saudia, ni rai katika madhhab, funga, Mungu akutakabalie saumu yako. Idi, Mungu akutakabalie idi yako. Na kadhalika kufunga kwa muono wa mwezi wa nchi uliokuwa ni sunna na ni ndio ndia ya sawa kwa wanaoona. Na wewe funga kwa namna itakanavyo. Muhimu tuheshimiane, isiwe siku ya furaha tunagombana. Wengi watakwambia kuna Arafa yako hapa, umeiweka wewe jabali lako hapa. Maswali Ya ukosefu wa adabu yasiokuwa na msingi. Maswali maanake wengine mpaka sasa huuliza, shekhe kaenda haji atafunga na nyinyi hapa, atafunga kule? Hatofunga kamwe. Siku ya Arafa yeye atakayoomba Mungu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, hatakuwa ni mwenye kufunga. Sisi tulioko hapa, anaoona kufuata mwezi wa Saudia afunge, fabiha wa ni'mat. Asoona kufuata mwezi wa Saudia, kufuata mwezi wa kwao, afunge kwa siku ya mwezi wa kwao, fabiha wa ni'mat. Na sisi inshallah tutafunga siku ya Jumapili Arafa, na tutafungua siku ya Jumatatu, ndio itakuwa siku yetu ya Eid kuswali, na tutaswali saa 2 katika kawanda letu hili la kawaida. Hayo ndio nimeweza kuyasema. Kama nimepata, Mola Subhanahu wa Ta'ala anibarikie na anizidishie, na kama nimekosea, Mola Subhanahu wa Ta'ala anisamehe na anifutie madhambi yangu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.